Na kwingineko turejee katika bonde la Ufa ambapo tutakuwa tunaungana naye Martin Kosgei kutufahamisha tu kuhusu juhudi hivi sasa za kukabiliana na ugonjwa wa saratani. Kampeni inayoendeshwa hivi sasa ni chini ya serikali ya kaunti pamoja na wafadhili wengine ikiwemo redio inayotangaza kwa lugha ya Kikalenjin Chamgei FM. Tueleze zaidi kuhusiana na kampeni hii, kwa nini sasa na pengine ni wagonjwa wangapi ambao wanatazamiwa kufaidi kutokana na kampeni hii?
Kwa sasa Nimrod, hatuwezi kubaini kwamba ni wakazi wangapi wanapokea huduma hapa kwa sasa, kwa vile tumetazama wakazi kutoka eneo mbalimbali tayari wamefika hapa ili kuweza kupokea huduma na kuweza kupimwa ile ugonjwa wa saratani ambayo imekuwa kero sana katika maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa. Na kwa sasa shughuli hiyo nzima inaendelea hapa katika kaunti ya Kericho na wenyeji wanaendelea kufika hapa ili waweze kupokea huduma hizo hapa. Sitaki kuandika na mate, nataka kuungana na wakuu ambao wanasimamia shughuli ya siku ya leo, watuambie nini hasa mnaanza. Tunaanza na wewe, karibia tu hapa. Kwa majina unaitwa nani na utuelezee mnafanya nini hasa?
Asante sana, asante sana Martin. Kwa majina naitwa kama Marion Kitet. Mimi ni mhudumu wa afya hapa Kericho County Referral Hospital. Kwa sasa tunaendelea na uchunguzi, tunagagua, tunaangalia, tunafanya uchunguzi wa zile saratani ambazo ziko very common huku kwetu kama vile saratani ya matiti, tena saratani ya kibofu ama prostate, na tena saratani ya shingo la kizazi. Kwa sasa tunawafanyia kila mtu bila malipo yoyote.
Naam.
Ndio.
Naam, shukran sana. Karibu tu utuambie kwa majina unaitwa nani na uko hapa kama nani?
Kwa majina naitwa Irene, niko hapa kama muuguzi wa cancer. I deal with cancer patients. I've come here from Nairobi just to give back to the society. We are doing this screening because we want to detect and treat the cancer patients who are going to be found to be sick. Screening basically is just to screen a society which without any symptoms of any disease, but after screening you will find out that some of the people who have come, they would be having some problems which they didn't know they have. So it is good to have screening in a population. Then we get these problems early enough and be treated. So I'm here giving back to the society. I work in Nairobi, but I saw it is important that I come and be part of this function, which is going on smoothly so far. We have seen so many patients coming in for screening, and we are going to be here until Saturday when we are going to be closing. So I really urge everybody who is out there to come in large numbers so that we can do this screening. It is very important to know your status. It is very important to learn on lifestyle diseases, which are also predisposing factors to this cancer. We also want to learn to teach our people that we need to be healthy, and being healthy is a healthy nation. So we are here to make sure that we detect and treat these diseases before it gets out of hand. Cancer is treatable. Cancer is, it can be controlled by change of lifestyles.
Naam, shukran sana. Tuambie tu labda wakazi ambao wamefika hapa, wengi wanatoka kaunti gani? Ni wanatoka kaunti Bomet, kaunti ya Kericho au kaunti ya Narok?
Kwa majina naitwa Jafet, mimi ni muuguzi wa afya Kericho Hospital na mimi ni mmoja wa wasimamizi wa this event. Tunachunguza sana sana. Huu ni mpango wa kwanza wa Kericho County. Tulionelea ni vizuri tushughulike kama serikali, na tunafurahi kwa sababu tumepata partners wengi ambao wametusaidia. Tuko na Nishkam Communities, tuko na Brighter Communities, tuko na James Finlays.
Naam.
Na tunashukuru wao kwa sababu wametusaidia Pamoja na Chamgei FM.
Pamoja na Chamgei FM. Naam.
Naam.
Shukran sana. Ni mmoja wa wauguzi hapa katika kaunti ya Kericho akituelezea nini hasa inaendelea. Bado tutakuwa hapa kesho, kesho kutwa hadi siku ya Jumamosi ambapo bado tutaendelea kufuatilia kwa kina na kuweza kuwafahamisha ni yapi yanaendelea kujiri kutoka maeneo. Kwa sasa Mashirima, narudisha kwenu na Nimrod, ninafahamika kama Martin Kosgei.